Maana watu wa Loliondo ni Wanatanzania, sio wa Kenya wala sio ya nchi nyingine, na sijasikia anatolewa na nani. Maana marais iliyopita kama ni watatu kama ni wanne, sijawahi kusikia. Hata kwa mama ile iliyoko sasa hivi uongozini sijasikia kama na watu wake ilikuwa anatolewa Loliondo, aipeleke wapi? Na ni Wanatanzania wenzake. Hizi kwanza kitu ambayo anavyoonyesha hizi kata mimi iliyoishi kama hii kata ya Maaloni, baada ya zoezi kuja kupita hajabugusa na mtu mwingine na hakuna mkusanyiko. Iliyosema ndio hii hapa, ndio maana nataka kwa malaigwanani wengine nije tupate ni nani amesema, umeenda kusema serikali ya Tanzania na inapukuza watu aende nchi zingine. Maana nawezekana mtu ya nje naweza kuja kutoa mtasiri hiyo kuchafua na Tanzania. Ndio maana alikuwa ndio nataka malaigwana ni wenzangu, niulizie ni nani amekwenda kusema.
Tumefurahi manake tumehakikishiwa kwamba usalama upo, hakuna mtu atakayekamatwa. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia tulipo hapa tuna amani, tunafurahi sana. Kwa hiyo mimi na watoto wangu tunaishi salama, hakuna shida yoyote. Mimi mwenyewe sijasumbuliwa na serikali, watoto wangu wapo wanaenda shule. Kwa hiyo ni redio mbao betri magunzi.
Kwenye kijiji changu sina mtu ambaye amepigwa na sina mkimbizi, lakini sisi tulipoona serikali imechukua jukumu la kuweka beacon, tukaamua kuongea na watu wetu, wakawa na utulivu mkubwa, kwa sababu ukishaona serikali imeshafanya maamuzi yake lazima uachie. Kama baadaye utakuwa na hoja, unaenda na hoja, wakati serikali wameshamaliza jambo lao.